Serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo ndogo. Serikali ya Kenya itatumia bilioni 28 kusaidia biashara ndogo ndogo, micro and small enterprises, biashara kidogo ya kinyozi, ya saloon, biashara kidogo hata ya mama mboga, unapewa 50,000, unaongeza stock, unaajiri mtu mwingine mmoja, tunakuza uchumi wetu, na hiyo ndio bottom up. Unajua wale watu ni matajiri, watu wako na pesa, hawaelewi shilingi 50,000 inaweza badilisha nyumba ya watu wengi katika mashinani. Si ni kweli? Hao vijana na akina mama, ukipata 50,000, wewe ni kijana mwanamke ama kijana mwanaume, upate 50,000 na upewe taaluma ya biashara, hiyo 50,000 inaweza panua biashara yako kwa njia kubwa. I repeat, the government of Kenya is rolling out a national program to give support to small and micro enterprises in all the 1,450 wards of the Republic of Kenya. Each business will get 50,000 grant to support their business. So hapa Gatundu South, 70 businesses per ward will get 50,000 in all the wards in Gatundu. Vijana mpo? Vijana mpo? Kwa hivyo hiyo program ya Nyota, when it is being launched here anytime from now, mimi nitapitia hapo ndio niangalie macho kwa macho na wale watu wanasema hakuna kitu serikali inafanya kusaidia wananchi. Unajua ni vizuri tuelezane ukweli. Si ni kweli? Kuna watu wamejaza mauongo huko kwa mitandao. We will confront them and their lies soon will dissipate to the four corners of the world. Ni kwa sababu unajua watu wengi hawajazoea mipango ya serikali ya kusaidia watu ambao wako chini. Wamezoea mipango ya kusaidia matajiri na wale watu wako na mali. But we believe in bottom-up economic transformation, helping small businesses to expand their businesses, little businesses, farmers, by improving the prices of tea, coffee, and milk, building markets for fresh produce, providing jobs for young people at household level. Vile vile barabara zilikuwa zimekwama kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha. Zile barabara nyingi tulikuwa tumeanzisha tukiongozwa na rais wa nne, kwa sababu President Uhuru alikamilisha project zile mzee Kibaki aliwacha na akaanza zake, lakini zile nyingi hazikuwa zimekamilika, ikiwemo mabarabara za Mau Mau, kwa sababu tulifika mahali corona ikakuja, uchumi ukaharibika. So hapo mwisho mwisho projects nyingi zilizoanzishwa na kiongozi wetu rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hazikukamilika, lakini for the last 2 years tumekazana, vile uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuwa thabiti, tumepata pesa na tutakamilisha barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Ndio umesikia Kagombe akisema contractor mmoja amekuja jana, mwingine anakuja next week. Tumelipa all the contractors. Walikuwa tu wameomba mvua ipungue kidogo kwa sababu hawezi jenga barabara kukinyesha. Lakini sasa barabara zetu.